Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Huku maambukizi yakiendelea katika nchi nyingi duniani, nchi chache zikianza kurejea taratibu katika hali ya kawaida. Barani Afrika bado kunaonekana hali ndiyo kwanza inashika kasi, hivyo hata dhana tofauti ambazo zimekuwepo barani Ulaya na Marekani sasa pia baadhi zinasambaa barani Afrika kuhusu namna ya kupambana na virusi hivyo. Sasa tunaungana naye Dr. Sajjad Fazil ambaye ni mtafiti kutoka Tanzania anayefanyia utafiti wake kwa sasa nchini Canada. Dr. Sajjad, karibu sana. Kumekuwa na dhana mbalimbali za kutibu au kuzuia virusi vya korona. Tuanzie kwenye barakoa, inazuia kweli virusi vya korona?
Asante kwa swali zuri. Ukiangalia barakoa ina depend ni barakoa aina gani. Zile zilizokuwa zinatumika kwenye hospitali, surgical mask au N95, zile barakoa ndio zinasaidia kuchuja virusi vya corona. Hizi za kitambaa hazisaidii kuchuja virusi, lakini inaweza kuwakinga watu wengine kwa kumfanya yule aliyokuwa anayo virusi vya corona asiisambaze kwa wengine.
Naam, sasa Dr. Sajjad, tukiangalia kwamba Waafrika kwa utamaduni wao wamekuwa na viungo vyao, tuseme kama limao, mambo kama ina maana wajikite katika kuchemsha mambo kama tangawizi. Ina maana wakijikita kwenye utamaduni na asili kama hiyo itawasaidia kutibu ama kudhibiti ugonjwa wa korona.
Hapana, haiwezi kusaidia kudhibiti wala kupigana wala mtu kupona dhidi ya ugonjwa huu, lakini itasaidia kumpa mtu nafuu. Kwa mfano, ukiwa na maumivu kwenye koo na mtu kama anakuwa anatumia limao, tangawizi, inaweza kumsaidia kumpa nafuu, lakini haiwezi kumsaidia au kusaidia mwili yake kupigana dhidi ya ugonjwa wa corona.
Dr. Sajjad, pia tumeambiwa kuna wale watu ambao pengine mtu anakunywa maji baada ya kila dakika 10, 15 hivi. Pia tumeambiwa kwamba ni dhana ambayo pengine mtu inaweza kumsaidia katika virusi hivi.
Hiyo ni dhana uongo, hakuna ukweli. Kunywa maji mara kwa mara au kunywa maji moto haisaidii chochote ukiwa na ugonjwa wa corona, na wala haiwezi kusaidia mwili yako kupigana na ugonjwa huu zaidi.
Dr. Sajjad, virusi hivi tumesikia taarifa nyingi, maneno mengi kuhusu hivi virusi, vinakaa katika muda gani? Tuseme katika maeneo ya vitasa, katika sakafu, katika maeneo ya kukaa, vinakaa kwa muda gani?
Ukitizama utafiti sasa hivi bado unaendelea, lakini mpaka sasa hivi baadhi ya utafiti unaonyesha vinaweza vikakaa kati ya nusu saa mpaka siku 2 au 3. Na ndio maana unaona baadhi ya serikali huko Asia walichofanya ni zile hela zilizokuwa zinabadilishana, benki zilikuwa zinazichukua na wanaziweka kando moja kwa ajili ya muda wa siku 10, siku 14, wanaisterilize alafu wanairudisha tena kwenye jamii.
Sasa ugonjwa huu sasa hivi hauna dawa, Dr. Sajjad. Nini kifanyike ama tahadhari gani ambavyo watu wanapaswa kuchukua?
Ndio, ni kweli kwamba hakuna dawa. Tahadhari watu walikuwa inabidi wachukue kwanza ni kukaa mbali kwenye mikusanyiko ya watu, kuosha mikono yao na sabuni na maji tiririka kwa ajili ya sekunde 20, kuhakikisha hawagusi uso yao, maji, pua na mdomo, macho, pua na mdomo pamoja na masikio, na kuhakikisha kama kadi wanaweza kukaa nyumbani wakae nyumbani. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, ni kwamba kama hakuna dharura ya kutoka nje ya nyumba, basi ni bora ukae nyumbani.
Naam, asante sana. Ni Dr. Sajjad Fazil huyo mtafiti kutoka Tanzania ambaye sasa hivi yuko Alberta huko nchini Canada. Asante sana kwa taarifa hiyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Lyimo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.